Tupo kwenye kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 28 mwezi wa 10 na zimebaki kama wiki tatu tu hivi. Lakini tunafanya biashara hizi kwa sababu tuna amani na utulivu. Na sio hivyo tu, tunafanya biashara hizi kwa sababu ili tuweze kupata vipato vya kila siku. Mimi kama mwenyekiti wenu wa UWT mkoa wa Dodoma, nimeona kuna mambo ambayo yanaenda sivyo. Kwa hiyo imebidi nije niongee na wanawake kwa niaba ya mkoa mzima, ili ninyi wanawake mnaweza mkafikisha huo ujumbe mkoa mzima na labda Tanzania nzima, kwa maana waandishi wa habari mpo hapa. Tumeona kama mkoa tuandike tamko la wanawake wa mkoa wa Dodoma. Labda nijitambulishe kwa majina ili pia muweze kujua. Ninaitwa Neema Peter Majule, mwenyekiti wa UWT wa mkoa. Kwa niaba ya wanawake wa Dodoma, wakuwepo wajasiriamali, wafanyabiashara, wakulima, wanawake wa nyumbani na wanawake wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana mimi ni mwenyekiti wao. Ninatamka kwamba sisi wanawake wa Dodoma tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya kampeni za amani, utulivu na ustaarabu. Pia wanawake wa Dodoma tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya kwa nchi yetu. Sisi ni wadau wakubwa wa maendeleo hayo, hususani ujenzi wa hospitali mbalimbali, vituo vya afya, zahanati mpaka vijijini. Vimetugusa moja kwa moja sisi wanawake na watoto kwa kuokoa maisha yetu. Pia sisi ni wanufaika wakubwa wa elimu bure kutoka chekechea hadi kidato cha 4. Tulikuwa tunahangaika na ada na michango, lakini rais ameweza kutupumzisha adha hiyo ya ada na michango ya shule. Katika miundombinu mbalimbali kama maji na umeme, sisi pia wanawake ndio wanufaika wakubwa. Imetusaidia sana. Rais ametutua ndoo za maji kichwani. Tunapata maji safi na maji salama mpaka vijijini. Pia tumesaidiwa vitambulisho vya wajasiriamali. Sisi wote hapa ni wafanyabiashara na wajasiriamali. Vimetusaidia sisi na vijana kufanya biashara ndogo ndogo kwa uhuru bila kubugudhiwa. Tulikuwa tunalipa shilingi 200,000, 360,000 kwa mwaka, lakini sasa ni 20,000 tu. Hivyo sisi wajasiriamali tumenufaika sana na vitambulisho hivyo. Tunampongeza rais wetu. Pia tuseme wazi ya kwamba kwetu sisi Mheshimiwa Rais, sisi ni mwanaume hodari kwetu, ni jemadari na ni shujaa wetu. Mimi namfananisha na Daudi aliyemua Goliati alivyoishinda korona. Taifa lilikuwa limepita kwenye janga la korona, lakini yeye alimtegemea Mungu, na kwa kutumia elimu yake ya sayansi na uweledi mkubwa aliyatambua magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya kuambukiza, jinsi yanavyoweza kutokea na jinsi ambavyo yanaweza kutoweka. Akatujengea imani na akatujengea moyo wa ushujaa bila hofu, tukaishinda korona. Sisi kwetu atabaki kuwa shujaa kwa maana ameokoa maisha yetu. Na sisi tunatamka wazi, huyu amekuwa shujaa wa Tanzania na ni shujaa wa nchi nzima na dunia nzima kwa kuishinda korona. Litabaki kuwa historia katika nchi yetu ni lile alivyotuvusha kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Rais toka alipoingia madarakani, alichofanya aliamua kukusanya kodi zote, na hivyo akapandisha mapato ya ndani na pia akadhibiti matumizi mabaya ya fedha. Sio hivyo tu, ameanzisha miradi mikubwa ya kitaifa, amenunua ndege, amenunua meli na ujenzi wa reli au treni ya mwendokasi, ujenzi wa miundombinu na udhibiti wa biashara za madini na kuinua utalii. Na pia alivunja mikataba yote mibovu. Nafikiri juzi mtaona wazungu wenyewe wamemfuata kuja kusaini mikataba ya madini. Piga makofi kwa Rais Magufuli.
Alilenga kukusanya fedha za kutosha ili fedha hizo aweze kupeleka huduma kwa jamii. Alitulenga sisi wanyonge. Hivyo haya ni machache tu ambayo nimeyasema. Rais amefanya mambo mengi makubwa. Tunajisikia vibaya sana tunapoona anakashifiwa kwa kuamua kwamba hajafanya kazi, na mambo haya makubwa aliyofanya eti amelenga material, yani amelenga vitu, hajalenga watu. Sisi ni wafaidika wa moja kwa moja na elimu bure na maji na umeme na vitambulisho vya ujasiriamali. Kwa sisi tunampongeza Rais wetu Magufuli. Piga makofi wanawake. Wanawake wa Dodoma, tunapinga vikali na kulaani mambo ambayo baadhi ya viongozi wa vyama vingine vya upinzani wanayafanya kuipotosha na kuirubuni jamii. Tunasema sisi wa Tanzania mambo yote yaliyofanyika tumeyaona sisi wenyewe kwa macho, hivyo haturubuniki.
Kweli.
Pili, tunalaani lugha za kashfa, matusi na vitendo vya mauaji wa vijana wetu kama yalivyofanyika huko Tunduma kumua yule kijana, na kama yalivyofanyika kule Njombe kumua yule kijana.
Ni kweli.
Sisi kama wanawake tunasikia vibaya, matumbo ya uzazi yanauma.
Yanauma, yanauma, yanauma sana.
Tunalaani vitendo hivi na tunaomba ya kwamba sheria zichukuliwe, kwa maana hakuna mwanadamu yote hapa Tanzania anayeishi juu ya sheria. Sisi wote tupo chini ya sheria. Hivyo sheria zichukue mkondo wake na kukomesha vitendo hivyo vya kikatili vinavyofanyika na vyama vya upinzani.
Kweli.
Sisi wanawake wa Dodoma tunawaomba wanawake wenzetu wote Tanzania nzima watuunge mkono kwa tamko letu hili ambalo tumelitoa kupinga hivyo vitendo vya kikatili vinavyofanyika, lakini pia kuzuia vurugu. Wawaase vijana wetu ambao ndio wanatumika na vyama vya upinzani kuleta vurugu. Na angalia viongozi wa vyama vya upinzani wanawaambia mara baada ya uchaguzi wa tarehe 28 mwezi wa 10 waingie barabarani kuandamana. Kwa hiyo sisi tunaomba wanawake wenzetu wote mikoa yote wawazuie vijana wasifanye vitendo kama hivi, kwa sababu vitendo kama hivi vikileta vurugu na fujo ni hatari kwa maisha yao, na watakaoumia ni sisi wanawake na wala sio watu wengine.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwisho, naomba niwaombe sana wanawake wa Dodoma na wanawake wa Tanzania nzima.
Tupo, tupo.
Mmeyaona mambo ambayo rais wetu amefanya.
Tumeona.
Tujitokeze kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 kukichagua Chama cha Mapinduzi.
Kinapita, kinapita.
Tumpe rais wetu shukurani kwa mambo makubwa aliyofanya, kwa maana sisi wote tumekubaliana kwamba tumetambua kazi kubwa aliyofanya. Tutoe shukurani kwa kumpa kura zote za ndio.
Kweli, kweli, kweli. Zote, zote, zote.
Sisi watu wa Dodoma tuna shukurani kubwa zaidi, hasa kuleta makao makuu hapa Dodoma. Wanufaika wakubwa wamekuwa ni wanawake, kwa maana uchumi umepanda kuanzia ngazi ya familia. Hatuna shukurani nyingine ya kumpa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni shukurani, ni kura zote za ndio.
Amepata.
Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wanadodoma, wananchi wote pamoja na wanaume na vijana, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura hiyo tarehe 28 mwezi wa 10. Asanteni sana kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Rehema Mwendamaka. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa wa Dodoma. Nimefuatana hapa na mwenyekiti wangu kama ulivyomsikia, tumekuja hapa kuongea na wajasiriamali na wafanyabiashara na wanachama wote wa CCM na UWT walioko katika kata hii ya Majengo. Sisi kiujumla tumekuja hapa kuomba kura. Kikubwa tumekuja kuomba kura kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya mbunge wetu Mavunde na kwa ajili ya diwani wetu mteule wa hii kata.
Kwa ujumla mambo mengi yamefanyika na serikali yetu. Serikali yetu ni sikivu, kama ulivyomsikiliza mwenyekiti wangu amesema mengi, lakini kiujumla serikali hii imeongoza. Tunaomba tena tupate miaka mingine mitano ili serikali iendelee kukamilisha yale ambayo bado hayajakamilika. Na kwa ajili ya jimbo letu tunaomba kura kwa ajili ya mbunge wetu Anthony Mavunde. Anthony Mavunde amefanya mengi katika jimbo lake. Amesaidia, ameunga mkono shule zinazojengwa na serikali. Ametoa mfuko wake wa jimbo, hata amejitolea hela yake mwenyewe. Kikubwa zaidi ambacho wananchi wanamsifia ni kwamba ameweza kununua gari, gari ambalo limewasaidia wananchi wake. Wameweza kusafirisha miili ya ndugu zao ambao wamefariki. Gari hili amekuwa amelitumia mara kwa mara, kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba kura za kishindo kwa ajili ya mbunge wetu Anthony Mavunde.
Majengo oye!
Kwa jina naitwa Agnes Makelele, mimi ni mjasiriamali, mfanyabiashara soko kuu Majengo. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Rais Magufuli kwa yote aliyotutendea. Kweli tulikuwa tunanyanyasika kipindi cha nyuma, wafanyabiashara, ukifanya kosa kidogo umekamatwa mara nini. Vitambulisho sasa hivi vinatusaidia vile vya ujasiriamali. Kama sisi kwa upande wa Mavunde Garden pale tulikuwa tuko juani tunauzia juani, lakini Mavunde mbunge wetu alijitahidi, ametuwekea bati. Tunashukuru Magufuli ametutengenezea barabara, tunatembea taratibu, tunatembea kwa vizuri, maanake mara gari imepata pancha mara imefanyia. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, hata vitu kwa kweli bei ni nzuri, tunaridhika naye rais wetu. Naomba wajasiriamali wenzangu, mwaka huu Magufuli apite, Mavunde apite, Shifaa apite. CCM oye!
Tunamshukuru sana rais wetu kwa maendeleo aliyotuletea. Tunamshukuru sana Mavunde ambaye ni mbunge wetu, na tunashukuru sana kwa jinsi walivyotufanyia. Kwa sasa hivi hatuna bugzi. Wakina mama zamani tulikuwa tukipika chakula tunafukuzwa, vyakula tunanyang'anywa, yanamwagwa, lakini sasa hivi tuko burudani, tunapanga sehemu yote ile tunaitaka, tuko huru, tunafanya kila tunaloweza ili mradi tusivunje sheria. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kura za ndio zote tutampa rais wetu, mbunge wetu na diwani wetu Shufaa. Yaani kwa ujumla wote wanastahili kupita kwa sababu wana sifa na waliofanya kila mtu anayaona. CCM oye!